E bana, hapa ni time 255 kupitia PerfectoTV kama kawaida. Mimi naitwa Perfect Crispin na hapa ni time yetu nzuri kabisa kuweza kujua what's good kwenye kodi ya Bongo Tanzania. Na hizi hapa ni headlines. Leo kupitia PerfectoTV, Mkubwa Fella atazungumzia ule uvumi wa kapo ya Aslay na Ruby. Vile vile leo management ya Young Dee itazungumzia kama Young Dee ana beef na Babu Tale au vipi. Na hivi unajua kwamba bado Shetta anatumia mfumo wa Dastamina. Hiyo ni kwa mujibu wa meneja wake wa zamani Shaba. Leo tutasema na sisi kupitia PerfectoTV. Baada ya kuweza kucheck headlines, hapa ni time ya details. Bana, ikiwa ni siku chache tangu blogs na social media ziweze kutangaza ile couple ya Aslay na Ruby kwamba ni couple mpya in town. Asa leo Mkubwa Fella ambaye ni mkurugenzi wa kundi hilo ameweza kuzungumzia kwamba ile issue haikuwa ya kweli. Mkubwa Fella anapiga story na PerfectoTV.
Kama ukitaka, ukiwa muda mwingi umekaa pembeni ukawachia wenzio washiriki, alafu unataka kulazimisha mashabiki zako wajue unarudi, lazima kwanza uulize mashabiki wenyewe bado ninao au wenzangu wachanipola. Kwa hiyo kilichofanyika kwa Aslay kwamba kuangalia, je, nikisema na mention kitu fulani kwamba bana mimi labda natoka na mtu fulani, tena hamna hajawahi kusema natoka, ila watu ndo walikuwa wanatafsiri wao, mbona namposti huyu, mbona namposti huyu, shanifahamu. Na sisi watu wengi kwenye ma Instagram haya tunatafsiri sana kuliko hata mle mlengwa mwenyewe alichokipost. Kwa hiyo ilikuwa hivyo, lakini mara nyingi kwamba kujua, je, mashabiki wa Yamoto bado hapo, na kule wameonyesha bado wapo, na ndio maana nyimbo yetu ndani ya wiki moja kila Tanzania kwenye chochoro yote Tanzania watu wamejua. Kwa la msingi nilo haina athari yoyote, kwa sababu mwisho wa siku ukimwangalia Ruby ni msanii wangu mimi kutoka THT, umeona, kwa sababu ni tukizungumzia Boss Ruge, mimi ndio naweza kusema ndio kiongozi wa kwanza, kwa sababu ana Fela na kubariki kazi ifanye. Kwa hiyo inakuwa ni msanii wangu na huyu ni msanii wangu. Sasa mtu na daki wameimba tu.
Na design mchongo mzima ndio ulikuwa umekaa hivyo tu drop katika story nyingine. Bana, kama unakumbuka vizuri kabisa jana Young Dee alirudi katika management yake ya zamani ambayo inamilikiwa na Max, hapa anazungumzia MDB. Lakini moja kati ya vitu ambavyo viliwahi kuandikwa ni kuonekana Young Dee kama anamdiss Babu Tale kwa jinsi ambavyo Babu Tale aliweza kumposti Chidi Benz alivyokuwa katika hali yake ambayo ilikuwa sio poa kipindi kile, mpaka Babu Tale akampeleka Chidi Benz rehab au vipi? Sasa baada ya pale nini ambacho kiliendelea ni kwamba Young Dee ana beef na Babu Tale au vipi? Management yake ikaona sio kesi, ikaweza kuongelea issue kupitia PerfectoTV. Max Rioba kwenye PerfectoTV.
Unapokuwa kwenye mazingira machafu alafu ukasikia mtu anauongelea uchafu, unatamani mtu yote asiongee uchafu. Sawa. I think niliongea na Young Dee kuhusu hilo, na mtazamo wake ulikuwa ni kwamba mimi nilikuwa kwenye giza na ninapoona mtu yoyote anataka kuleta nuru najisikia vibaya binafsi. Kwa nilichokiongea hakikuwa kitu binafsi kwamba na point vidole Babu Tale, kwa sababu pia ukumbuke Babu Tale ni mtu ambaye amesaidia sana hizi harakati, na mpaka kesho Babu Tale ni mtu ambaye yuko poa sana na Dee.
Sana.
Hata juzi nimeongea naye ananiambia kama kuna chochote ambacho mnahitaji mimi niwe msaada kwa Dee, niko radhi. Hata jana ameongea na Elia. Umeelewa? Kwa hiyo tunarudi pale pale. Kwanza unapaswa kujiuliza alikuwa kwenye hali gani wakati anaandika. Umeelewa? Lakini pia si mmeona kuna vitu vingi sana alivifanya huko kwenye social networks ambavyo kama wanahabari mlikuwa mnasema dai maana sasa huyu anapotea. Maana kuonekana anachoma noti na vitu kama hivyo. Si umeelewa? Kwa hiyo matendo yoyote ambayo yanahusiana na madawa ya kulevya usitegemee mtu ataonekana yuko benki anafanya biashara na watu.
E bana, pia ikiwa imepita zaidi ya miaka mitatu toka Shetta asepe katika kundi la Dastamina ambalo linamilikiwa na meneja wake wa zamani, hapa namzungumzia Shaba. Lakini kitu ambacho nataka ukifahamu ni kwamba sasa hivi bado Shetta anatumia mfumo ule ule wa Dastamina katika mziki wake. Hiyo ni kwa mujibu wa meneja wake wa zamani Shaba. Anapiga sura sisi kupitia PerfectoTV.
Shetta is good sana. Shetta is good. Anafanya vizuri, napenda ila hatua zote, lakini ana trick ambazo alinishika. Unajua mimi by the way kwanza nilikuwa ni kocha kabisa kwa Shetta. Kwa hiyo anatumia formula yangu ile ile. Kila siku yeye anakuwa na step mpya kila siku ya Mungu. Kwa hiyo Shetta is good for me. Shetta namuona yuko vizuri kwenye swala la biashara sana. Aha, Shetta ni star kwenye biashara kabisa. Ila wakati niko na mimi Shetta unaweza alikuwa na sura kabisa ya aina ya muziki. Namaanisha hivi kwamba Shetta alikuwa, unamjua Shetta ni rap. Yaani Shetta ni mwanamuziki. Sasa hivi Shetta amekuwa mfanya biashara, yani yeye yupo kwenye upande wa biashara tu yani. Hiyo hiyo inadili na muziki, lakini hana jina la kuwa mwanamuziki. Yaani hayupo kwenye picha ya kuwa mwanamuziki moja kwa moja. Ila wakati yuko Dastamina ana sura kabisa. Shetta ni Bongo Flava yake nahisi na sura yake.
Na hizi ndo zile stories zote za leo ambazo zimeweza kudrop katika kodi ya Bongo Tanzania kupitia PerfectoTV. Nimekupa nafasi ya kuweza kuzicheki. Mimi naitwa Perfect Crispin. Unaweza kunicheki kupitia akaunti yangu ya instagram.com, twitter.com pamoja na facebook.com, na pia unaweza kupata entertainment news kama hizi kupitia perfect255.com.